Rais TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini.
Nitangulia kuwafahamisheni kuwa leo ndugu zenu mashehe wamemtembeleeni hapa ili mjumuike pamoja muweze kupata faida na hasa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na kama nilivyokuambieni kuwa mimi nimetangulia, lakini mashehe wako nyuma, na kwa sasa wamefika. Kama mlivyoona, baada yangu alikuja ndugu yangu Sheikh Khamis Ramadhan, na sasa ninamkaribisha ndugu yangu Sheikh Yusuf, naye pia aweze kutupa machache katika Yusuf Giheti aweze kutupa machache katika yale ambayo aliyorahisishwa na Mwenyezi Mungu. Falyatafadhal mashkura.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza ningeomba nimsifu Mwenyezi Mungu kwa sifa zake anazostahili. Pia nimwombee rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ali zake na masahaba zake na watakao wafuata hao wote kwa wema mpaka siku ya Kiyama insha Allah. Kabla wiki mbili palikuwepo nadwa barabara ya 6 Buyenzi. Baada ya nadwa nikamwona mtu amekuja ananiuliza kwamba mimi nimehudhuria hapa na mke wangu, lakini kwa bahati mbaya nimetoka patupo. Nikamuuliza kwa nini, akanieleza kwamba na tatizo la lugha. Sasa pengine niwatake radhi tu na niwaombe idhini mashehe wangu kwamba niruhusu nizungumze kwa lugha ya taifa inshallah. Ndilo alikuwa nakusudia huyo. Amafungo y'ukwezi kwa Ramadhani buri mwaka tuyafunga, mugabo kenshi ku Muislamu yemera Imana by'ukuri yari akwiye kumenya ko Imana idufitiye impuhwe zidasanzwe mu kudutunganyiriza amasengesho mu rwego tuyabonamwo. Aha Sheikh Humudu yadusomeye ijambo ry'intumwa yacu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ritubwira ko idini rigizwe n'inzego zitanu. Yahereye ku kwemera mu byo twita shahadataini, hanyuma tubwira amasengesho atanu ku munsi, hanyuma tubwira gutanga ishikanwa bwirizwa twita zakati, hanyuma tubwira kuyifunga ukwezi kwa Ramadhani, hanyuma tubwira kuja gushengerera ingoro y'Imana iri Maka aribyo twita hija. Ibi bintu uko ari bitanu byose bigenda bikwizanya bibungabungana, bisigura ko ukwezi kwa Ramadhani byinshi dukoramwo mu nyifato dusabwa ni ibintu bisabwa ku Muislamu buri munsi. Mugabo ko Imana izi ko tutemera kumwe, tudafise akigoro ko gukora ibyo idusaba kangana, yagiye itegurira umwe wese aho yohera kugira ngo atangure kweza umutima wiwe gusumba uko yahora. Igihe kimwe muri bene Israeli harabayeho umuntu yakunda Imana akayubaha, yumva inkuru ko hari agacimbiri kanaka hari abantu basenga ibigirwamana, basenga ibiti bibaziye, maze ashira ku muzirikanyi avuga ati umuzirikanyi ni ya niya niyo ngombye kuvuga ati aho hantu nzogenda ndabashikiriza ijambo ry'Imana ndabigishe ko gusenga ibigirwamana. Igihe kimwe muri bene Israeli harabayeho umuntu yakunda Imana akayubaha, yumva inkuru ko hari agacimbiri kanaka hari abantu basenga ibigirwamana, basenga ibiti bibaziye, maze ashira ku muzirikanyi avuga ati umuzirikanyi ni ya niya niyo ngombye kuvuga ati aho hantu nzogenda ndabashikiriza ijambo ry'Imana ndabigishe ko gusenga ibigirwamana ari ikintu kibi kitemewe mu kwemera Imana idusaba. Wa muntu afata urugendo, ageze mu nzira ahura n'umutama aramubaza ati ugiye he? Wa muntu nawe amubwira ati ngiye ahantu hanaka, numvise inkuru Yuko hari abasenga ibigirwamana, ngiye kubibabuza. Wa mutama amubwira ati: "Sindabikwemerera." Bafatana mu minwe baragwana. Wa muntu atura hasi wa mutama. Wa mutama agire ngo arabyuka, amubwira ati: "Naho nsinze nagomba ndaguhe, ndakwigisha ikindi kintu cyo kuberamwo ineza kurusha kuja guca kiya giti, harimo inyungu kuri wewe kurusha ibyo ugiyemwo." Wa mutama amubwira ati: "Isubirira inyuma, buri munsi nzoze ndaguha amadinari 2." Niyo mafaranga bakoresha, ngira ngo byoba niwashaka byite nk'10,000 byakugira ngo dutahure neza akamaro k'ayo mafaranga yamuhaye, hanyuma uvyihorere. Wa muntu utego ndabyemeye, asubira inyuma. Umunsi wa mbere aronka amadinari 2, umunsi wa kabiri aronka ayandi abiri, abane. Umunsi wa gatatu ararindira ya madinari, rindira nawe, ntacyo yaronse. Agashavu karaduga, ati: "Wa muntu bwa bundi kwari ukunkinisha, nimba ari uko rero ko atampaye ya madinari, reka nje kwicira cya giti." Aca afata inzira. Ashitse mu nzira ahura na wa mutama nyene, ati: "Noneho ubu ntumuza kugica kuko ibyo twumvikanye ntabyo wakwije, ntabyo wubahirije." Wa mutama ati: "N'ubu ntacyo ncana, reka dutane mu minwe." Baratana mu minwe. Wa mutama acatura hasi wa muntu. Wa muntu agiye ngo arabyuka, amubaza ati: "Ubwo yoba ari wa mutama umwe ejo bundi nakubita nkakubita hasi?" Wa mutama ategome. Wa muntu abaza ati: "None ni kuki ejo bundi nagutsinze nkagutura hasi, haciye iyo minsi 3 tugasubira guhura ukaba usubiye kuntsinda ukantura hasi?" Wa mutama yari shetani yihinduye mu ishusho ry'umuntu, aca amubwira ati: "Mbega urazi n'inkuru?" Ategome. Ati: "Urya munsi wa mbere warantsinze kuko wakoresheje ingoga z'Imana, wari uvuye iyo uva ugiye kwicira ca giti ufise icyo twita ikhlas, ufise icyo twita kuzirikana indishi y'Imana, ata kindi uzeye ku isi. Icyo caraguha ingoga zisanzwe, nico gituma watsinze." Ati: "Maze kugutera ka gashavu kuko kwima y'amafaranga, aho waje kungwanya bitewe n'agashavu, ugomba kwigwanira ngo witsindire, nico gituma nategeka kugutsinda." Ibi byashitse bituviramwo inyigisho mu kwezi kw'Ramazani, icyo twita gutumbereza umuzirikanyi mu mafungo yawe ku Mana gusa ata kindi uzeye. Ibi bikuviramwo inguvu zidasanzwe zo gufunga worohewe, na bwabwo wahora ati: "Mbega uku kwezi nzoguheza iminsi 30," ukabona iraheze nk'umunsi umwe worohewe. Iki kintu kugira ngo mucumve, kuko burya umuntu kugira ikhlas no gutumbereza iniya ni igikorwa c'Imana. Ukibona gusa n'Imana yakuremye, twebwe ibiremwa nkawe ntabyo tubona. Mugabo kugira ngo uvyiyumvemo yuko ari uko, uraraba mu minsi ya mbere y'Ramazani ukuntu imisigiti yuzura. Iyo bishikaho abantu babandanya basenga nk'uko batangura mu kwezi kw'Ramazani, ukwezi koheze duce twongera ubwaguke bw'imisigiti tukayagura, kuko yoba ari mito. Mugabo bagenda bagabanuka umunsi uko ugenda, bitewe n'iki? Wa muzirikanyi na ya ikhlas uko ugenda igabanuka, nawe niko za ngoga zo kubaha Imana no kuyigambuka zigenda zigabanuka, akagenda asubira inyuma nk'ibirenge buhoro buhoro. Bisigura rero ko nimba ugomba gufunga kwa kwezi kw'Ramazani neza ukakumara mu mahoro, nimba ugomba gusenga Imana no kuyubaha mu byo ukora byose muri uku kwezi, tangurana ingufu zidasanzwe zo kuzirikana Imana, zo gutumbereza ikhlasi ku Mana, maze usabe iyo Mana yuko yokubungabunga ikakubandanyiriza wa muzirikanyi nk'uko nyene kugeza aho ukwezi guhera. Ahubwo uyisabe ko yoguha muzirikanyi yo kubandanya, kuko bimwe witaye ukora amasengesho mu kwezi kw'Ramadani ubisabwa iminsi yose. Eheraba bimwe twita qiyamu layl, ayo n'amasengesho y'amako mu Islam asanzwe mu byo twita witiri. Buri munsi mu Islam asengeye witiri. Mugabo mu kwezi kw'Ramadani, kuko ari ishure ryo kuramura abagoyagoya mu kwemera, twaciye dutegekwa n'Imana ko byinshi dukora mu buzima busanzwe twobikora muri uku kwezi kugira ngo tumenyere canke bamwe bamenyereze abandi Ya masengesho asanzwe twahora dukora mu yindi minsi bibaviremwo ico twita mbega hajya murazi ko umuntu iyo afise imodoka ari ku rugendo, ijya tanki twuzuza essence irahera, agakenera yuko yuzuza iyindi essence, ni ukuvuga arondera izindi nguvu z'uko umuduga wogenda. Erega nawe mu kwemera kwawe nuko ibituro bya buri munsi, nk'uko intumwa yacu Muhammad sallallahu alaihi wasallam atubwira ati: as-salawatul khamsu wal jum'atu ila al-jum'a wa ramadanu ila ramadan mukaffiratun lima bainahunna idha ijtunibatil kaba'ir. Nibituro tugenda twongeramwo inguvu zo kwemera kugira ngo tubane gusenga Imana iminsi biragenda. Hera kuri ya masengesho atanu ya buri munsi. Intumwa tubwira ico nico gituro ca mbere, naco gituro abayisilamu bategetswe bakiri Maka ko botanguriramo kwimenyereza kubaha Imana no kuyisenga n'amasengesho atanu. Buri sengesho usenze hariho ibyaha bito bito ukora ngaha hagati, Imana ikikubabarira iyo usenze isengesho rikurikira, gutyo ukama uri kuriyeza ku mutima. Bishitsaho hari ibindi byaha byoba byisununuye, hari ibyo Imana itababarira turetse mu gihe usenze ijuma n'iyindi juma. Aha n'ubutumwa kuri babandi baza yuko amasengesho kuri bo ari kuwa gatanu kuwa gatanu, eka ni buri munsi. Mugabo kandi hari n'ibindi usanga byisununuye bikenerwa yuko uronka ukwemera kwisununuye gusumba, ni bya bindi Imana ikubabarira mu kwezi kwa Ramadhani. Nico gituma intumwa yacu Muhammad sallallahu alaihi wasallam itubwira iti: man sama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Uzofunga ukwezi kwa Ramadhani ni iminsi 30, mugabo akayifunga afise umuzirikanyi ugamije ko agamburukiye Imana gusa, atakindi agamije, atari kugira ngo abantu bavuge ati wa muntu bwa bundi twari tugira ngo Umuyisilamu kumba atari we. Kureka indya ziri imbere yawe ufitiye ubushobozi kubw'Imana. Aha ni ikindi kintu. Muri uwo mwanya rero iyo bitunganyije ukwezi kuzima, Imana ikubabarira ibyaha by'amezi 11 aheze. Mugabo aho bya byaha twita rutura al-kaba'ir, ibyo bishaka urundi rwego twita kwihana ku Mana, kugira tauba. Aha nibaza yuko ibi tuvuga aba bashehe bagenzanje Imana itwemerera hamwe nabo iki gikorwa, nukuri bose bakoresha amajambo y'Imana n'amajambo y'intumwa yacu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugabo Imana ku bwayo irafise ukuntu yugururira buri muntu akadirisha ko kurunguruka hirya, ugasanga hari igihe yegereje insiguro ubundi yari yacitse ku mugabo akayegereza kuri abantu mu nsiguro yoroshe baca bumva. Aho nta hadithi nshasha bazanye, nico gusa Imana yamufashije nk'uko isanga ibikora mu bantu. Harya ari bituvuga erega niho wa muceri abatetsi bazi guteka bazowita ipirawo, abandi babwite ngo umuceri ngo w'amazi, abandi bawite sami, abandi bawite magluba, abandi bawite muhammara, abandi nuko, mugabo ni wa muceri umwe. Kugira ngo mperaheze harya mu kwezi kwa Ramadhani, mu bindi byigwa birimwo umuntu ategerezwa kwimenyereza no gutanga, kugirira impuhwe bagenzi b'Abayisilamu bagowe ataco bafise. Mu bantu hariho uburyo gatatu ku munsi, uwundi akarya kane, uwundi kabiri n'uwundi rimwe. Umwe arya kane ntazokwibuka yuko hari umuntu arya rimwe ku munsi, ntabyo azokwibuka. Harya uraha mu nzu utunganiwe ntiubaza yuko hanze hari uwundi wamerewe nabi. Nico gituma Imana yaciye ishira amafungo y'umuntu kwibuza ibyo afise kurya akabireka ati ibi naho ndabirekuriwe reka ndabireke. Ibi ni ukugira ngo Imana inganyishe abantu muri kwa kubura, naho bamwe muri bo babifise ibyo bokwihereza, kugira ngo ba bandi babyamana babifise agatima gakubite bibuke ba bantu bagowe bahora badafungura, ibyo bitume batanga borohewe. Erega ni naco gituma mu masengesho no mu bisabwa mu kwezi kwa Ramadhani intumwa yacu Muhammad sallallahu alaihi wasallam twigisha tubwira ati: man fattara sa'iman kana lahu mithlu ajrihi ghayra annahu la yanqusu min ajri as-sa'imi shay. Iyi hadithi bagenzanje bayisomye, mugabo kugira ngo yumve ehera abawe niwazirikana y'Amana mu byo ukora, Ugahera ukazirikana uvuga ati je buri munsi insha Allah nzofungurira abantu babiri. Sindagusabye yuko bajana kuri face à face canke ahandi hazimbye, kuko ivyo bishaka ubundi buryo. Mugabo umvira izindi hadithi ntwacu Muhammad sallallahu alaihi wasallam itwigisha ko kurondera Imana buri munsi ari muri bya bindi bike dushoboye. Ittaqun nara walau bishiqqi tamra, ati muratinya Imana naho byoba ari gutanga igice c'itende mu gihe ugitanze ku bw'Imana, ico kiruta gufungurira umuntu muri Novoteli umujyaye mu kwiyerekana. Ni kwa kundi rero bisabwa kuri wewe ko mu gufungurira abantu mu kwezi kwa Ramadhani shira ku muzirika ati jewe buri munsi nzofungurira abantu babiri, batatu, bane. Ni ya mihwi itatu y'amajana atatu gura ukagaburamo kubiri, maze byashikaho hageze gufungura ati reka dusangire aka kantu. Aka kantu kaguha indishi nkizo wa wundi ufunguriye yari kuronka. Bisigura ko niwafunga iminsi 30 ukaba wihaye ko wofungurira abantu batatu buri kwezi mw'ubwo buryo, uzoheza Imana iguha indishi z'abantu bane, z'abantu bane. Ako n'akarusho, ni uburyo Imana iduhaye kandi bworoshe. Gusa igisabwa kuri twebwe ni ukuzirikana, gushiraho ya niya, gutumbera Imana mu byo ukora, ukabikora ku bw'Imana. Ni nacyo gituma itazogutera isoni iti mbega kumugurira aya mazi ya 50 kugira ngo ayafungurishe canke atangure kuyafungura imbere y'uko afungura, yohava nsuzugura. Ico cikuremo, kuko umuyisilamu ku byo akora byose atumbera Imana, kandi ijuru ugomba kurironka by'ukuri urarirondera ukoresheje kimwe twita ikhlasi n'umuzirikanyi. Kuko mu bwisilamu hari abantu bazozuka Imana ibahe indishi y'uko bagiye guhija batigeze bahonyora imaka. Abo bantu urabazi. Hari abantu bazozuka Imana ikabaha indishi y'uko bifunze ukwezi kuri Ramadhani bahora bifungurira. Abantu urabazi. Ni wa muntu atashobora gufunga ko agwaye, kuko ageze izabukuru, mugabo wa muzirikanye ukaba uhari ko iyo aza kuba akomeye ari kwifunga. Ni wa muntu mu buzima bwe bwose yavuga ati Imana niyampa nkayashira mu minwe nzogamburukira Imana ije guhiji, mugabo yitaye Imana atayaronse. Wa muzirikanye kuba uhari niyo ntango y'ukuronka umusesekara w'indishi ku Mana insha Allahu jalla wa ala. Reka rero tumarire kuri iryo jambo, mugabo cyane cyane n'ukuri reka ndabasabe nanjye ndabyisabe ko buri muntu yogerageza kwitunganya. Ukwitunganya ntibisaba kuyikorera umusozi, ukwitunganya ntibisaba kuja gusuma ibyo twita stoke ngo ushire mu nzu byo gukwira ukwezi kuzima. Eka ukwitunganya nyako ni ukurondera ingufu ku Mana zogufasha gufunga worohewe. Ibyo nabyo uzobironka gute? Mu gihe uzotumbeza wa muzirikanyi ku Mana. Ico gihera ubu, gihera ubu kizirikane, hanyuma ibyo wokoze ubiragize Imana, niwe bitunganya inshallah Imana izobiguhembera. Utabitunganyije naho kuko witavye umurimo utarabikora, Imana izobiguhembera kuri wa muzirikanye. Reka mpe akaryo abandi bagenzanje inshallah. Wa jazakumullahu khairan, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shakara Allahu sa'yak wa jazakallahu khairan. Tunamshukuru ndugu yetu Sheikh Yusuf Liete kwa yale ambayo aliyotufikishia. Mwenyezi Mungu amjalie na amlipe kheri nyingi sana. Kwa kuwa muda nao tupa mgongo, tungemkaribisha shekhe wetu Sheikh Yusuf naye aje kutupa mawili matatu, angalau hata dakika 5 au 10.
الأعزاء أحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
الحمد لله رب العالمين، الحمد لله الذي خلق وذرأ وخلق آدم فاجتباه فابتلاه واشتباه وهداه، وأرسل نوحا فأمره بصناعة السفينة فجرى، Wa Ibrahim alladhi ulqiya fi an-nar fa amara Allah subhanahu wa ta'ala an-nar an takuna salamatan bardan wa salaman. Wa arsala Musa fadaraba al-bahra bi'asahu fanfalaqa al-bahra fakana kullu firqin kat-tawdi al-'azim. Wa arsala Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam alladhi ballagha ar-risala wa adda al-amana wa anzala alayhi al-Qur'an. Qala subhanahu wa ta'ala: inna anzalna alayka al-kitaba tibyanan likulli shay'in wa hudan wa rahmatan wa bushra lilmuslimin wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahji ila yaumiddin wa ba'd. Waislamu, kama vile walivyonitangulia wenzangu, sintothubutu kuzungumza lolote kwa sababu mwezi wa Ramadhani tunautarajia kesho akitufikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Sintokuwa na lolote la kudondosha kwa Waislamu, ila napendelea kukupeni picha ya mwezi ambayo tunataka kuingilia, na nitaomba mashehe wenzangu kama hizi nadwa zitaendelea, tujaribu kuzipangia muda mwingine ambaye zitakuwa na muda mpana, sababu mashehe wengi alafu tunabanana, inakuwa mtu afikishi maneno kama vile angepata dakika za kutosha, kwa sababu hii ni dini. Kwa hivyo Waislamu, mwezi huyu kama walivyonitangulia, fadhila zake ni nyingi sana. Sasa mimi kwa haraka nitakusomeni hadithi mbili tu za ubora wa mwezi wa Ramadhani, fadhila za mwezi wa Ramadhani. Imepokelea hadithi katika Sahihaini, Bukhari na Muslim. Anasema Mtume kwamba sallallahu alaihi wasallama, hadithi ambayo alipokea Burera kwamba idha dakhala shahru Ramadhan futihat abwabul janna wa ghulliqat abwabun niran wa suffidat ash-shayatin. Sikieni ubora kwa huyu mwezi tunaanza kesho kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu insha Allah. Anasema Mtume, unapoandama mwezi wa Ramadhan huwa milango yote ya pepo inafunguliwa na milango yote ya moto inafungwa, na mashaitani wote wanatiwa pingu. Zikae riwaya zingine kwamba utupwa mabaharini mashaitani mwezi wa Ramadhani. Kwa nini Waislamu katika mwezi wa Ramadhani milango ya pepo ifunguliwe? Pepo inayo milango minane kama alivyofasiri muhenga wa tafsiri Abdullah ibn Abbas katika surati Zumar kule mwisho. Kwa hivyo na ikaja katika hadithi sahihi ya Mtume inaeleza kwamba pepo milango yake ni minane. Katika ile hadithi ya mwanamke wa Kiislamu, shuruti zake za kuingia peponi, akasema Mtume kwamba mwanamke yoyote ataiswali swala zake tano, akaufunga mwezi wake wa Ramadhani, akamtii mume wake, itafunguliwa kwake milango minane ya pepo, aingie katika mlango wa utakao. Ama moto una milango saba, imetajwa katika Qur'an katika surati Al-Hijr. Kwa nini Waislamu milango ya pepo yote ifunguliwe mwezi wa Ramadhani na milango ya moto ifungwe mwezi wa Ramadhani na mashaitani watiwe katika pingu? Kwa nini? Hii inatosha kuonesha utukufu wa mwezi wa Ramadhani, kwa sababu mwezi wa Ramadhani vitendo vya kheri kwa waumini ni vingi.
Ndiyo Mtume anawabashiria kwamba milango ya pepo inafunguliwa ili wazidishe. Nafikiri mmeambiwa ndugu zangu Waislamu, kheri zake hatuwezi kuzungumza tuzimalize. Mwezi wa baraka, nimesikia bado naingia ndugu zangu wako wanazungumza mwezi wa kheri, mwezi ambao una usiku wa Lailatul Qadri, hatuwezi kueleza kheri zake ni nyingi. Sasa waaminifu, kila siku tunasoma Qur'an, lakini mwezi wa Ramadhani tuzidishe kusoma Qur'ani, tuzidishe kufanya tasbihat, ibadat, tuzidishe. Kuna hadithi ambayo kama alivyosema Nasruddin, hadithi maudhu, inasema kwamba naumu saim ibada, eti usingizi wa mwenye kufunga ni ibada. Unakutana Waislamu wengi wanaelewa hii hadithi maudhui vibaya, wanakesha usiku mzima wa Ramadhani, wanacheza makarata na ludo na kitandawila fulela ulela na hadithi, mchana mzima wanalala. Ukimwambia anasema hata adhuhuri anachelewa, ukimwambia anasema Mtume anasema usingizi wa mwenye kufunga ni ibada. Sheikh, pindi Mtume sallama anasema kwamba rufi'atil qalamu ani thalatha, kalamu imeinuliwa kwa watu watatu haifanyi kazi. Sikieni mtu wa kwanza, an majnun hatta yastafika, mwenda wazimu mpaka fahamu yake irudi. Wa an naim hatta yastaiqadha, wa pili kalamu haiandiki, mwenye kulala mpaka amke. Ibada huwa inaandikiwa. Ibada ni neno shamil, kullu ma yuhibbuhu Allahu wa yarda. Ibada ni kila jambo, ni neno pana kama alivyosema na vioni, lakini maana yake shamil kwamba ibada ni kila jambo Mwenyezi Mungu analolipenda na lamridhisha, min af'ali wal aqwal dhahira wa batin, katika maneno na vitendo vyake vya dhahiri na vya siri, ndio ibada. Sasa itakuwaje mtu akilala kalamu haiandiki, alafu wewe katika usingizi wako wewe ibada vipi? Alafu akasema Mtume wetu Muhammad, mtu wa tatu ambaye kalamu yake imeinuliwa haifanyi kazi, ansabiyu hatta yahtalim, mtoto mdogo mpaka ajiotee. Kwa hivyo ndugu Waislamu, huu ni mwezi wa ibada. Kama mtafsiria katika fadhila zake, mimi sijaingilia kuzungumza katika fadhila za mwezi za saumu ya Ramadhani, nazungumzia fadhila za kufunga mwezi wa Ramadhani. Tayib. Kwa hivyo sasa ndio maana Mwenyezi Mungu kuwashujaisha waumini anamwambia mtume wabashirie kwamba wafanye ibada zao kwa nguvu, milango yote ya pepo iko wazi, ili wazidishe ibada. Na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kila linaporepa 10 ibada zake zinaongezeka, likifikia 10 la mwisho anakwenda msikitini, anabaki itikafu. Ikaja hadithi, wanavyoni wengi wanapozungumza huwa wanaharakia kuzungumza hii hadithi, wanawaambia kama Waislamu wa leo kuambia hadithi. Katika ilmu ya hadithi kuna baadhi ya hadithi dhaifu, lakini maneno yake yanatiana nguvu na maneno ya hadithi zingine, zina njia mbalimbali hadithi. Hadithi inasema awwaluhu rahma wa awsatuhu maghfira wa akhiruhu itqu minan nar. Mwezi wa Ramadhani mwanzo wake, mwanzo wa mwezi uteremka rehma, na katikati yake maghfira, na mwisho wake kuachwa huru na moto wa Jahannam. Ziko ahadithi nyingi za Mtume zinaeleza kwamba mwezi wa Ramadhani rahma zinateremka, zinaunga mkono hizo. Kama mwezi wa Ramadhani amesoma ndugu yangu al-akhi aliyenitangulia Sheikh Yusufu Kieti, amesoma hadithi, nafikiri mmesikia hadithi ya Islam Kiarabu akafasiri katika lugha ya taifa, wote mnaielewa. Man sama ramadanan imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, yule atayefunga mwezi wa Ramadhani na ameamini kama hii ni nguzo ya Mwenyezi Mungu amelazimisha na anategemea malipo kwa Mwenyezi Mungu, akufunga ria. Ametupa kisa hapa, nafikiri umesikia cha ikhlas. Amefunga na ikhlas, Mungu ndiyo amlipe, sio kwa maslahi fulani, eh? Anafutiwa madhambi yake yote yaliyotangulia.
Hadithi sahihi hiyo inaunga mkono kwamba mna maghfira katika mwezi wa Ramadhani. Na kuna hadithi sahihi imo katika Fathul Bari inasema kwamba inapokuwa usiku wa mwisho wa mwezi wa Ramadhani, Mwenyezi Mungu huacha idadi ya watu wangeliingia motoni kabla ya Ramadhani, idadi aliyoiacha mwezi mzima. Ni kwamba itqi minan nar, kuachwa huru na moto katika Ramadhani yanatendeka. Kitu wanachuoni walioidhoofisha hadithi ni taratibu, kusema 10 la mwanzo ndio rehma, la katikati 10 maghfira, la mwisho ndio kuachwa. Haya yote yamo katika utukufu wa mwezi wa Ramadhani, lakini hadithi fima maana sahih yuqawi ba'd al-kalma ba'd, maneno yake yanatiana nguvu haya na haya katika hadithi zingine. Hiyo taratibu tu ndiyo matatizo, lakini hadithi yenyewe kwa ainul hadith haina matatizo. Kwa hivyo ndugu Islam, eleweni kwamba hivi tu usiku wa leo milango ya pepo itafunguliwa, kwa sababu katika Uislamu siku huanza usiku. Leo usiku wa leo ndio usiku wa kesho. Mungu anaanza kuumba usiku kabla ya mchana. Hivi tu leo tarawehe iswaliwe, sababu ndio usiku wa mwanzo wa leo wa Ramadhani. Milango yote ya pepo milango itafunguliwa. Na kwa nini mashaitani hufungwa mwezi wa Ramadhani? Kwa sababu mashaitani ndio wachochea waja wa Mwenyezi Mungu, alafu wawashawishi watu. Kwa hivyo ndio wanapewa ushujaa wa waumini kwamba wasiwe na wasiwasi, yule mwenye kuwashawishi hayupo, milango ya moto yote imefungwa, waendelee katika kheri, wasiwe na shaka. Na mashaitani hufungwa kwa sababu anasema Mtume kwamba inna shaitan yajri fi bani adam majra dam, shaitani hutembea katika mwili wa mwanadamu mwendo wa damu, ndio mshawishi mwanadamu. Sasa mashaitani wote hufungwa ili wasiwashughulishi waja wa Mwenyezi Mungu wema na ibada zao za mwezi wa Ramadhani. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, mwenye tizameni ushahidi. Hivi misikiti ilikuwa wazi, uongo kweli? Lakini misikiti hivi ikatapika, lakini baada ya muda kama alivyosema ndugu yangu, hatuna ikhlasi, tunaenda tunapungua, tunapungua, ikifikia ila mwisho inabaki kama vile tulivyokuwa. Kwa nini kila Ramadhani iwe hivyo? Mna mashehe kama watu wamejaa Burundi, mashehe ni wengi, kila mwaka wanaongezeka mashehe 10. Hii ni aibu. Fungueni viona mbali muone miji ya wenzenu, vile Ramadhani inasonga mbele ndivyo wanavyojaa. Kwa nini si tu kila siku miaka na miaka hiyo hali Uislamu? Hii safari jitahidini inshallah, baada ya nadwa hii mpate matunda yake, mfaidike na Ramadhani, muongezeke. Kila Ramadhani inapopanda mbele tuongezeke na sisi na tuongeze juhudi. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu atuafikishe kuhusu hayo. Hadithi ya pili ambayo nitasoma afu niishie katikati, ambayo inahusikana na fadhila za mwezi mtukufu wa Ramadhani, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi hii ndugu zangu Waislamu amepokea Abu Daudi katika upokezi uliokuwa sahihi. Anasema Mtume kwamba idha kana awwal lailat min Ramadhan, unapokuwa usiku wa mwanzo wa mwezi wa Ramadhan, yanzuru Allahu ila saimin, Mwenyezi Mungu watizama wenye kufunga. Akasema jambo la pili, la khalufu fammi saim au la khulufu fammi saim atyabu inda Allahi min rihi almiski. Allahu akbar. Jambo la tatu, wal malaikatu yastaghfiruna lisaimina min ummati Muhammad mundu tulu'i alfajri ila ghurubi shams. Jambo la tatu, in Allaha ya'muru jannatahu an tazayyana, Mwenyezi Mungu amsha pepo yake ijipambe liswaimin, kwa ajili ya wenye kufunga. Jambo la nne tena nikaja katika ile hadithi ya mwanzo, wasufidati shayatin, mashaitani wote utiwa pingu. Alafu jambo la mwisho, idha kana akhiru lailat min Ramadhan ya'tiqu Allahu adada ma a'taka min awwali shahr ila akhir.
Inapokuwa ule usiku wa mwisho wa Ramadhani ambaye tunafungua kesho, Mwenyezi Mungu huacha idadi kubwa ya watu wangelikufa kabla ya Ramadhani wangeingia motoni, huwaacha huru kwa utukufu wa siku. Masahaba akashtoka mwambia, qalu ya Rasulullah, alailatul qadri? Hiyo ni Lailatul Qadri? Akasema hapana, Lailatul Qadri ni peke yake katika lile kumi la mwisho, na huyo usiku tena uko katika lile mwisho wa siku lile kumi. Lakini tazameni sisi Waislamu, sikia masikitiko yangu, hivi siku ya mwisho watu wengi hawaswali. Kuna watu katika sisi, Mungu atunusuru, tumeweka mavimada huko, nenda kwanza kwenu mwezi wa toba. Anakuja msikitini, mwezi umeandama, kesho la Eid, akisikia takbir alaishai aswali, aenda kumpitua kimada wake, yuko anakosha vyombo kwao, sikia wacha mdogo wako akoshe bwana, siku nyingi tunafungua mwezi umekwisha bwana, twende. La haula. Vipi Waislamu, mfano wa mtu anakoga na sabuni tatu chooni, alafu akimaliza kukoga anachukua kata, anateka tope la chooni, anajimwagia, anavaa nguo, mwenda wazimu mzima. We Ramadhani imekosha mwezi mzima, siku bora ndio siku Mungu anawaacha watu, unarudi katika rindi la maasi. Mwenye kutubia kwenye maasi akarudi katika yale maasi ni kama vile mtu ambaye anafanya istihzai na Mola wake. Hiyo siku Waislamu ni tukufu, ndio siku Mungu huwaacha watu wengi kutokana na moto wa Jahannam. Sasa tuseme mawili tuyashareheshe, alafu mengine tutaacha katika nadwa zingine tutayazungumza insha Allah. Kwa nini Waislamu, kwa nini Mtume anasema kwamba mbadiliko wa kinywa cha mwenye kufunga khalufu au khulufu, wanasema wanachuoni wa hadithi kwamba yani hiya raihatu mustakriha takhruju min batni almaida likhuluwi ani taam, kwamba ni urufu ile harufu mbaya hutokea mtu anapofunga kwa sababu stoma haimezi kitu iko cha vyakula, inatoa reha ya kuchukiza. Ukisema mbele ya mtu hivi anasikia kama vile mvundo. Huyu mvundo umepatikana kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya toa ya kumtii Mwenyezi Mungu. Sasa kila tatizo, tabu mtu aliyeipata kwa ajili ya Mwenyezi Mungu huwa kwa Mwenyezi Mungu ni nzuri. Mungu anasema hii reha ameipata kwa kunitii, kwa kutii amri yangu ya kufunga. Kama hakutii amri ya kufunga hangeipata hii reha. Sasa kwa hivyo hii reha itakuwa mbele ya Mwenyezi Mungu bora kuliko harufu ya miski. Waislamu msipati matatizo yoyote, tabu yoyote mtu anaipata fi sabilillah, katika njia ya Mwenyezi Mungu, malipo yake ni makubwa. Tizameni wale mujahidun, wale wapigana vita. Anasema Mtume kwamba mwenye kufa katika sabilillah atakuja siku ya Kiyama na donda lake, donda lina rangi ya damu, lakini harufu yake ni nzuri kuliko miski. Kwa sababu ya nini? Donda haya madonda ameyapata katika njia ya Mwenyezi Mungu. Ibada nyingi Waislamu, tizameni kuhusu hija. Wanakuja waja wa Mwenyezi Mungu kwenda Maka, shaghathan ghubara, wana nywele zimesambaa, wana wakati wa kutana, mavumbi yamewajaa kwa safari ya hija. Mungu ujigamba mbele ya malaika, oneni waja wangu wamekuja, wameacha majumba yao, wamefanya nini, nywele zao zimetakaa kwa ajili yangu. Basi kila tabu mtu ataipata katika ibada ya Mwenyezi Mungu, ajue kwamba mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hiyo ibada itakuwa bora sana mbele ya Allah. Nafasi la pili Waislamu, afu wengine tutaacha nafasi nyingine ili tuwape na wenzetu wengine nafasi. Akasema kwa nini malaika? Kwa nini malaika mwezi wa Ramadhani Mungu awateue wao ndio waombee wenye kufunga dua maghfira? Kwa nini wao ndio watuombee? Kwa sababu hum ibadun mukramun, wao ndio malaika, ndio waja wa Mwenyezi Mungu wenye heshima kubwa. La yasuna Allah ma amarahum, hawamwasi Mwenyezi Mungu yale aliyoamrisha. Wayafaluna ma yu'marun, wanafanya yale Mungu aliyoamrisha. Sikiza sifa za malaika. Na Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, inna ma yatakabbalu Allahu minal muttaqin, Mwenyezi Mungu hukubali dua za wenye kumcha. Hawa ndio wanamcha Mwenyezi Mungu kweli wa kumcha. Kwa kuonesha utukufu wa Ramadhani wakachaguliwa wao ndio watuombee dua. Lakini kwa wale wenye kufunga kama vilivyo, kwa kufunga Ramadhani, kama Mtume alisema man swama Ramadhan Wa arafa hududahu watahaffadha mimma yanbaghi lahu an yatahaffadh ghufira lahu. Hii ni riwaya inafasiri riwaya nyingine. Atafunga Ramadhan akatambua mipaka ya Ramadhan. Ndugu zangu, nimekwambieni baadhi ya mipaka, mimi sijaingilia katika Ramadhan, na akajihifadhi na yale ambayo anastahili ajihifadhi kwa mwezi wa Ramadhan, huvutiwa madhambi. Hii ni shuruti, sio funga ni funga tu Sheikh. Kuna wengine wenye kufunga wanashinda na njaa ya bure. Ndio maana elekeni mafunzo safari, mfunge kwa mafunzo ya dini. Ndio maana Mungu akachagua wale viumbe wenyewe anawakubalia, malaikatul muqarrabun, wao ndio watuombee istighfara Ramadhani nzima, na ndio fadhila yake kuonesha utukufu wa Ramadhani. Haya mawili ndio tutafasiri insha Allah, mengine katika nadwa zingine tutaonana ili tuwape na wenzetu wengine, tuko wengi nafasi. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mwenyezi Mungu ambariki shekhe wetu na amlipe kila kheri, na sisi sote pia tunamwomba Mwenyezi Mungu atulipe, na hasa kwa uvumilivu na utulivu ambao tuliochukua ni katika kheri tu, kwa sababu Mtume anasema hawatokusanyika watu kama vile hivi isipokuwa na malaika na wenyewe wanawazunguka na kuwafunika kwa mbawa zao, na Mwenyezi Mungu huwateremshia rehma. Kwa hivyo hapa tuko katika rehma.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi na mambo mawili. Jambo la kwanza ni kabla swali, jambo la pili ni kama ombi.
Naam.
Swali la kwanza ni lifuatalo. Je, ikiwa Rwanda au Kongo wameona mwezi kabla ya Saudia itangaza, kabla ya Masri itangaza, kabla nchi zingine, lakini Rwanda na Kongo waliona mwezi, je, tutafunga? Ndio swali la kwanza hilo. Ama jambo la pili ambalo ndio ombi, kwa kweli mazungumzo ambayo nimezungumza kwa siku ya leo yananifurahisha sana, lakini kwa kutaka nifurahi zaidi kabisa ni lifuatalo.
Naam.
Nilikuwa napendelea Sheikh Ali Somi kwa heshima yake aruhusiwe kutoa khutba ya Ijumaa msikiti wa 13, na Sheikh Ibn Mahmud aruhusiwe kutoa khutba ya Ijumaa katika huyu msikiti, jambo ambalo litanifurahisha sana. Wa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam.
Naam, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh, mimi na masuala mawili tu kwenye mada tumetembelea.
Naam.
Hatuendi kinyume na mada. Mada ya kwanza, swala langu la kwanza. Leo tunaona kama mwezi wa Ramadhani muda mdogo tarehe 1 inaenea.
Insha Allah.
Na baadhi ya Waislamu tuna kasumba. Unamkuta mtu angali anasema nataka kuaga mwezi. Kwa huyu muda saa 12 ameshaadhini. Unamkuta mtu yuko mpombe na kesho mwezi wa Ramadhani umeshaandama. Bimaana tushaingia tarehe 1. Amekunywa pombe katika mwezi wa Ramadhani ama amechuuza pombe katika mwezi wa Ramadhani, ni Muislamu. Ipi kafara yake ama ipi swaumu yake huyu mtu? Ndio swala langu la kwanza. Swala langu la pili linahusikana na familia. Umetuambia katika mada yako, umetuonyesha ugomvi wa urithi. Muislamu anaambiwa acha tuikae chini, si Waislamu, mambo yetu tuyamalize Kiislamu.
Naam.
Anakufahamisha uwazi, huyo Uislamu wako, Uswahili wako peleka huko, mimi nakwenda mserikali. Ugomvi akienda mserikali kule ukafiri, hamna ukweli hata umoja, yani ni uongo. Kwenda mbele inabidi uende na ukweli wako, hautashinda. Inabidi uende na uongo. Huyu mtu vipi leo aliukataa Uislamu, Ramadhani inaingia, mimi nimembembeleza twende katika dini, amekataa, nikamwombe samahani ama yeye ndio aje atake samahani ili tufunge vizuri? Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam. Kwa hivyo tutatosheka na maswali haya, ndio tutatembelea yeko insha Allah.
Tawakaribisha mashehe wangu waweze kujitahidi kadiri atakavyowezesha na Mwenyezi Mungu. Naam. Man yatabarra.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu mashekhe wametangulia, wameeleza mengi hadi ametufikisha kwenye maulizo kama mlivyoyasikia. Maulizo yako hapa ni kama maulizo matatu. Ulizo la kwanza la ndugu yetu, na akawa ameweka ombi